Bwana, karibu katika kipindi hiki hapa, na jina langu naitwa Jebson Paul, na leo ndakwenda kukupa kitu kizuri zaidi kama ulikuwa ufahamu. Leo ndakwenda kukuonyesha jamii fulani hivi ya watu ambao wanaishi nyumba zao zipo kwenye maji. Huwezi kuamini nyumba zao zipo juu ya maji. Hii ni jamii ambao ipo hapa hapa duniani. Watu wa Bajau wanaishi katika au katikati ya maji, wala hawana taifa, hawatumii pesa. Ni mara chache sana wanaenda ardhini. Wao huishi kwa kutegemea uvuvi na kuvua kwao samaki. Wanatumia mkuki na kuzama mpaka chini ya maji bila hata mitungi ya oksijeni kama tunavyojua. Hawa watu wanazama kwenye vina virefu vya maji, wakamata samaki kwa kuwafuata chini sana mapangoni wanakojificha. Ni the best na wanasifiwa kwa kufanya diving, kuzamia vina virefu vya maji. Zamani inaelezwa watu hawa walikuwa wengi sana, lakini kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa na kuchafuka kwa bahari, wengi wao wamekuwa wakihamia nchi kavu na hivyo kufanya kubaki wachache wazalendo na wanazi wenyewe na Wabajau kubaki majini. Basi hii hapa ni story ambayo ilikuwa inahusiana na hiyo jamii ambao ya watu ambao na nyumba zao wamezijenga kwenye maji. Hii jamii inaitwa jamii ya Bajau. Basi kutokana na video hii, basi mimi nategemea kwenye comment maswali mengi sana na nitakwenda kuyajibu zaidi, hasa maswali ambayo nitakuwa nikiyahitaji, ambayo leo nataka comment zaidi niweze kushughulika katika kujibu maswali zaidi. Comment ambazo nitakuwa nazihitaji, nataka maswali zaidi, kwa sababu tumeona jamii hii inaishi kwenye baharini, kwenye maji na imejenga nyumba kama unavyoona kwenye picha. Basi wewe uliza maswali, mimi nitakujibu yote. Basi nasubiria komenti zako. Asante.